Hija ilo kamilia, ilo mabururi sawia, janna ndio wake ujira. Labbaik Allahumma, Allahumma labbaik, jainaka Allahumma fi baitika al-atiq, labbaik Allahumma, Allahumma labbaik.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, mwongozo wa maisha, karibu katika hija yetu, ikiwa ni dakika 15 nzuri, ni siku nyingine nzuri tena tunakutana hapa kutazama hija yetu kwa mwaka huu imekaaje. Mimi naitwa Ayubu Mgema, ni kukaribishe katika dakika 15 nzuri ambazo tunakwenda kuzitazama hapa na kuzifurahia kwa pamoja. Na hapa nipo Ilala, sehemu ambayo zamani inasemekana ilikuwa inaita Ilallah, ila Waswahili Wazaramu mkaita Ilala. Ni sehemu ambayo inampwekesha, hakuna mwingine isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Na hapa ni katika mtaa wa Mintanga, nilisoma hivyo. Niliona kuna baadhi ya hiyo kwenye kibao, nimegundua hivyo. Na kulia hapa kuna watu wamekaa hapa wanabadilishana mawazo, wanapiga stori kwa utulivu kabisa, wakiwa wanazungumza kwa amani na kwa hali ya utulivu. Mimi nitakukaribisha wewe kuweza kutazama na kuongea nao mawili matatu, inawezekana wao ni wenyeji zaidi maeneo haya, tuweze kupata lilokuwa zuri. Mabwana, salamu alaikum.
Salama.
Heri habibi. Bwana, wewe kwanza wanakuita nani hapa? Maarufu wako ni nani?
Mimi ni mgenyi hapa, naitwa Visima, mimi ni mgenyi
Wewe ni kutokea wapi?
ya Kongo.
Kongo. Nimesikia hiyo Visima Kongo. Sawa. Kakaangu Alhabibi, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaka, wewe wanakuita nani hapa maarufu?
Bwana anaitwa Mr. Isa Fadhili. Sisi ni wasafirishaji wa mizigo kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma.
Alhamdulillah. Kwa hiyo hapa mndo poti ambapo mnasubiri ama ndo mmerudi?
Hapa sisi ndo tumefika hapa, tunasubiri watu ambao wanaleta mizigo yao, tunawapakilia kwenye maroli yetu hapa, tunasafirishia. Kampuni yetu inaitwa Bitungwa Transporter.
Changamoto ni zipi kwenye kazi zako wewe? Maana kila kazi na changamoto. Wewe sasa kazi yako hii ya kusafirisha, changamoto kubwa ni?
Zinapatikana maana tunapokuwa tunasafirisha, mtu anaweza kutuletea mizigo yake, mara mzigo unakuwa umeharibika, inabidi ofisi kama ofisi tunalazimika kumlipa mzigo wake kwa sababu ametuletea mzigo wake ukiwa vizuri. Kweli kutokana na barabara zetu, gari labda mizigo inakuwa imeharibika ndani ya gari, lakini tunapokuwa tumefikisha kule mzigo kama umepata itilafu, basi tunaelewana naye tu vizuri. Ndio hivyo.
Sawa sawa. Umeshawahi kuhiji? Maanake jina lako zuri.
Bado sija.
Ndoto yako siku moja?
Allah akinijalia kuhiji ni lazima nitaenda kuhiji. Allah
Ushawahi kuna mtu ameenda kuhiji, rafiki yako, ndugu yako, afuka muonea wivu wa maendeleo, kwa nini yeye?
sana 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 tu.
Hiyo ilitokea mwaka gani?
Miaka kama 6 iliyopita kuna shemeji yangu alienda kuhiji, bosi wangu aishaenda kuhiji. Kwa mimi na mimi pia vile vile nimeweka azma, Allah akinijalia nitakapobahatika basi nitaenda kuhiji na mimi inshallah.
Hizi hija watu wanazokwenda na kurudi zinawabadilisha tabia, manake wapo watu wanakwenda kuhiji wakirudi tabia zao ni zile zile, hatuoni ukarimu, hatuoni upole. Hizi hija ambazo wewe unaziona watu wanakwenda kuzifanya zinawabadilisha tabia kwa ujumla wao, sio hao kwa ujumla.
Baadhi wanabadilika, tunaona kabisa baadhi wanabadilika, wengine wanapoenda kuhiji ndio hivyo wanaenda kuhiji kama Allah alivyolazimisha. Baadhi wanabadilika, baadhi ndio hivyo tena. Tuna
Sehemu gani una hamu nayo sana, ikijalia mtu katokea anakuambia bwana, mimi nakupa ofa ya kwenda kuhiji, sehemu gani ambapo ukifika utasema ya Allah, hii sehemu nilikuwa naisoma, hii sehemu nilikuwa naiona, lakini leo nimeiona kwa macho na chozi litakutoka? Ni eneo gani kule Makkatul Mukarram?
Ibada ya hija shekhe ni mpaka uingie katika kusoma ueleweshwe na nini, lakini mimi nitakapokuwa nimefika huko basi tamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Naam.
Lakini wakati unasubiri hiyo, unajiandaaje sasa kuhakikisha na wewe kwamba ile ibada ya hija hata ikitokea kwamba upo tayari, sio mpaka mtu inaweza katokea ofa akasema ngoja nikasome kwanza.
Bana, mimi mpaka sasa hivi niko tayari, hata kesho kutwa inshallah kama nafasi ipo, alhamdulillah.
Hata kama kesho.
Hata kama kesho, yani kwa kweli nipo tayari. Naam.
Matumaini yako, yani unatamani kabla ya kufa ukanyage yale maeneo.
Naam, naam, naam.
Hii idi ambayo inakuja ya kuchinja ni idi ya kuchinja, lakini inaonekana kama haipewi kipaumbele na Waislamu wengi. Nguvu zetu tunatoa kwenye idi ile ya kufunga ile. Hata watoto nguo za sikukuu nunuliwa ile. Wewe kwa upande wa familia yako na maandalizi gani unayafanya ili waone kwamba hii nayo ni sikukuu kubwa?
Hii ni sikukuu kubwa kwa sababu ni sikukuu ambayo tunafahamu kabisa hii Idi ni Idi ya kwenda kuhiji.
Naam.
Sasa sisi tunapokuwa hatujapata uwezo wa kwenda kuhiji, basi ndio inatakiwa angalau kama una uwezo tuchinje.
Sasa hapo kwenye kuchinja wewe umejipanga vipi?
Katika kuchinja nimejipanga, Mungu akinijalia lazima nichinje.
Anashuka nani? Hayawani, ngamia?
Hapana, ni mbuzi tu ndo tumezoea, mbuzi tu anatosha.
Miaka yote unafanya hivyo?
Naam.
Sawa. Kuna Waislamu wanakutazama hivi sasa na wana uwezo wa kwenda kufanya ibada hii, lakini wanaipuuza. Mtu ana uwezo, ana gari zuri, lakini anakwambia mimi bwana uwezo wa kuhiji sina, lakini anamiliki gari zuri ya milioni 26. Hebu zungumza naye, anakusikia hivi sasa.
Mimi nawafahamisha tu kama wanakuwa na uwezo huo basi ni bora waende kuhiji, kwa sababu kuhiji ni lazima. Midhali umeshabahatika kuwa na uwezo huo, basi kwenda kuhiji ni lazima kwako. Na iwapo hata kama utakuwa umefirisika, basi na maana utakuwa unadaiwa tu, lazima uende kwa hiji.
Sawa bwana, mimi nimefurahi nimekutana na wewe hapa na tumepiga story mbili tatu na nimeweza kufurahi kwa kuona kuwa umetupa ushirikiano. Nina swali dogo ambalo nataka nikuchangamshe ubongo, ukipata nitakupa zawadi na nitafurahi zawadi hiyo ukiipata. Tuseme inshallah.
Inshallah.
Tuseme inshallah.
Inshallah.
Mbona kama unanitazama kwa huruma kwamba shekhe, hilo swali lako unataka kunipa, nipe swali ambalo halitoleta ukakasi.
Hapana, kama nitaliweza basi nitakujibu, kama nitakuwa limenishinda basi.
Sawa. Haji zipo za aina zaidi ya moja. Taja aina ya haji ambayo unaijua, hija ambayo unaijua.
Kuna hija ya umra, kuna hija hija ambayo naifahamu mimi ni ile hija ya lazima. Hija ya lazima kama sasa hivi watu wako katika maandalizi ambapo
Ile hija lazima uaga mfungo ngapi?
huwa ni mfungo tatu.
Una uhakika sio mfungo 6?
Hapana, mfungo tatu. Yaani mwezi huu mwezi wa huu mfungo pili ndio inatakiwa twende tukahiji huko, ambapo idi ya mfungo tatu itukute huko.
Huu mfungo pili. Sawa bwana, mimi nataka nikupe zawadi inshallah. Umenijibu vizuri, umejitahidi. Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri. Nataka nikukabidhi zawadi. Shamsi, naomba ile zawadi ya Alhabibi hapa kakaangu tuweze kumkabidhi. Mtazamaji wa Africa TV2, hivi ndivyo ambavyo tunafanya, tunaishajihisha na kuwahimiza watu. Kumbuka ni dakika 15 za hija ambazo tunazizungumza, na hapa tupo Ilala, sehemu ambapo kuna utulivu wa hali ya juu. Kama unavyoona watu wapo wanajishughulisha wakitafuta riziki zao, lakini utulivu pia upo hali ya juu. Ngoja nimsalimie kiongozi hapa. Salamu tu. Salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Kaka wewe anakuitana
Mimi nimeitwa Edmond.
Edmond. Wewe naye pia unajishughulisha na masuala haya.
Mimi ni mgeni natoka Kongo.
Hebu tuambie watu wa Tanzania wanatuonaje? Ukarimu wetu, upendo wetu kwenu nyinyi wageni wa Tanzania kwa ujumla wanatuonaje?
Watanzania tunawaona sawa kabisa, wanatukaribisha vema kabisa kwenye hapa Dar es Salaam.
Watu wa Tanzania unawapenda.
Nawapenda sana, wanatukaribisha mzuri sana. Haya.
Na Kiswahili chako kizuri umekifahamu wapi Kiswahili?
Kiswahili hiki ndio kia Kongo iko.
Unaongea kama Mtanzania.
Mimi siko Mtanzania, mimi ni Mkongomani.
Asante sana bwana. Kaka, naona pia mna ukarimu sana na wageni hapa na wanatusifia Watanzania ni watu ambao tuna ukarimu sana. Hili limekaaje na kwa nini sisi Watanzania tuna hii ndani yetu?
Sisi kwanza ni wakarimu, na kama hivi hapa jinsi alivyokuambia huyu ni mgeni, wao wanakuja kuchukua biashara hapa, na wanapochukua biashara sisi ndio tunawasafirishia kwenda, tunapelekea paka Kigoma. Ikifika Kigoma wao wanapeleka huko kwa Kongo.
Asante bwana, hebu fungua hiyo, mimi nina zawadi ndogo, ifungue kakaangu. Mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo tunafanya na hivi ndivyo huwa tunatenda. Watanzania ni watu wakarimu, walilahi alhamdu, lakini Uislamu ni watu rahim sana. Kaka, toa tu hiyo. Kakaangu hapa ameweza kunijibu swali langu vizuri na amejipatia zawadi. Ukiwa kwenye gari hiyo sinakaa kabisa ukiwa unasafiri.
Asante sana. Naam, naam.
Ujumbe wako, Africa TV ni TV yetu ya Kiislamu ambayo tunajishughulisha na masuala ya kidini na tumekupa hiyo iwe kama kumbukumbu. Wito wako kwa Waislamu kuhusu vyombo vyetu vya Kiislamu.
Mimi wito wangu kwa Waislamu, napenda tu kuwafahamisha kwamba tunapokuwa tuna shida basi tujaribu kuwa tuna ujumbe wetu, tunakuwa tunaenda kwenye vyombo vyetu vya Kiislamu. Naam.
Kikombe iko utakitumia ama utaenda kumpa wife?
Ni kikombe hichi nitakitumia nyumbani kwangu, nitakipeleka nyumbani kwangu kuwa kama zawadi yangu. Naam, tutakuwa tunakitumia.
Asante bwana, naamini utakuwa mwanafamilia wa Africa TV.
Asante sana. Nashukuru.
Shukrani. Haya, mtazamaji wa Africa TV, hivi ndivyo ambavyo tunahitimisha leo. Kumbuka ni hija yetu, dakika 15 nzuri. Idrisa Mwaita, Swalehe pamoja na Shamsi Nyamoga ndio wapo nyuma ya kamera. Mimi naitwa Ayubu Mgema, mpaka wakati mwingine. Tunaiandaa ibada ya hija. Wewe ni alhaji mtarajiwa, wewe ni hujati mtarajiwa. Hakikisha maandalizi yako ya hija unayajua kwa ufasaha na uzuri. Ngoja nimsalimie alhabibi Sheikh. Salamu alaikum. Dakika moja habibi. Dakika moja habibi.
Najua Waislamu sisi ni watu rahimu, twenye upendo. Salamu tu. Salamu alaykum.
Salamatullah wabarakatuh.
Khairi.
Alhamdulillah.
Bwana Alhaji, wewe ni mkazi wa maeneo haya?
Mwenyeji.
Mwenyeji.
Ndio.
Alhamdulillah. Wewe wanakuita nani?
Anaitwa Ustadhi Mmanga.
Ustazi Manga. Ibada ya hija inaonekana ni ibada ambayo wazee wanakwenda sana kuliko vijana. Na sisi vijana tuna nguvu, na tukifanya ibada hii tukiwa vijana inakuwa bora zaidi. Neno lako kwa vijana ambao ibada hii wanaipa mgongo.
Kwanza sheria imetazama kwenda hija kwa mwenye uwezo. Sasa mwenye uwezo awe kijana awe mzee, lakini kama inavyojulikana ibada inayofanyika na kijana inakuwa ni bora na ina mashiko zaidi kuliko mtu mzima.
Wanasema vijana wanakuwa tujamaliza mambo yetu.
Unajua, kwa mawazo yangu mimi, fanya mambo ya kheri ili hayo mambo yako unayoyafikiria yaondoke kwa sababu ya kheri, lakini usiache kheri kwa sababu ya shari. Fanya kheri, shari iondoke. Mtu anaweza kusema mimi bwana siwezi kuswali sasa hivi mpaka nimalize mambo yangu. Unamaliza lini?
Na unajua?
Unakufa lini? Fanya hizo kheri, alafu moyo unaweza ukakusuta. Kwa nini nafanya hivi alafu nafanya hivi? Kheri ikakutoa kule. Na ndio maana hata swala, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala inakufanya mtu uache maovu. Sasa unaendelea na maovu, unaogopa kuswali, ukasema naswali nini bwana? Sijui sijamaliza hili. Swali hilo jingine litaondoka kwa sababu ya nguvu. Kwa hiyo hata hija, nenda kahije, uweze kujua labda ndo mwaka wako wa mwisho, ukaondoka vizuri. Kwa maoni yangu, kwa vijana wenye uwezo na nafasi waende, ni bora zaidi kuliko kusubiri uzee.
Asante. La mwisho hili, bila shaka hija na nguzo zake. Kwa yule ambaye anakwenda kuhiji, hivi sharti za hija walau tatu ni zipi?
Njoo darasani.
Alhabibi, unanibwaga namna hiyo? Nije darasani ndo nisome? Haya, mtazamaji, tumeambiwa twende darasani. Bila shaka nikunongoneze tu. Shekhe amekimbia swali. Hii nimekupa siri. Baada ya kumwambia swali zito, shekhe ameamua kukimbia. Endelea kutazama Africa TV, mimi naitwa Ayubu Mgema. Mpaka wakati mwingine nimeambiwa nirudi darasani. Inshallah nitarudi darasani kwa ajili ya kusoma. Endelea kutazama Africa TV, kwani Africa TV mwongozo wa maisha.
Ya hija ilo kamilia, ilo mabururi sawia, janna ndio wake ujira. Labbaik Allahumma, Allahumma labbaik, jainaka Allahumma fi baitika al-atiq. Labbaik Allahumma, Allahumma labbaik,